Matokeo mawili, kusare ama kupata pointi tatu, lakini imekuwa ni tofauti. Tunapongeza Yanga, wamecheza vizuri, wamestahili, kwa sababu siku zote unaambiwa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Pale ambapo sisi tumekosea na wao ndio wamechukua kama advantage ya kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo tumeacha mechi ya leo na tunakwenda sasa kujipanga katika mechi nyingine dhidi ya Namungo. Na ukitazama performance ya wachezaji wetu wamecheza vizuri, lakini matokeo hayajatufurahisha kwa maana hatupo kwenye nafasi nzuri na sisi tulikuwa tunahitaji tupate matokeo zaidi. Lakini mwisho wa siku dakika 9 imemalizika, Yanga wamepata pointi 3 na magoli yao matatu. Basi mechi imeisha, ngoja tujipange na mchezo unaokuja.
Walikuwa wanahitaji vitu vitatu, vyote wametoka navyo. Cha kwanza ushindi wameshinda, cha pili clean sheet wametoka nayo, cha tatu Azizi afunge, amefunga. Tina, mlikuwa wanyonge kiasi hichi?
Hatujakuwa wanyonge. Nafikiri kama umetazama mpira dakika 90, Yanga ni timu ambayo nilikuwa nazungumza jana, wanapokuwa wanahitaji kitu chao wanaweza wakafanya chochote, sawa eh? Na ukiangalia performance ya Yanga, Yanga wana performance nzuri kama ambavyo umesema, wameingia kwenye mechi, wako celebrating leo, wanachukua ubingwa, lakini pia wanataka kila kitu. Sisi kama Tabora tulikuwa tunachohitaji sisi ni vitu viwili, pointi 3 ama tulikuwa tunahitaji kupata pointi 1, lakini bado tumevikosa. Lakini ukitazama nafikiri ni mechi yetu ya tatu Yanga wanacheza na Tabora au Tabora tunacheza na Yanga, si ndio? Hatujawahi kufungwa magoli mengi zaidi ya matatu, na kuna timu ambazo zilishafungwa magoli 5. Kwa hiyo tunapaswa kuwapongeza wachezaji wa Tabora. Imagine sisi tumefika hapa Tabora jana, leo tunakwenda kuingia kwenye mchezo, lakini tunapoteza. Yanga wenyewe hayo magoli tu yenyewe matatu wameyatafuta kwa tochi, na siku zote wanapokuwa wanacheza na Tabora hawajawahi kuona kwamba wanakuja kwenye mechi nyepesi. Ukitazama squad yao walioipanga mechi na Dodoma, walipanga squad ya kawaida, lakini wai leo wamepanga squad yenyewe ilienda kucheza na Mamelodi. Sawa, walicheza na Mamelodi, sijui Wydad, sijui na nani ndio waliocheza nao, ndio wameipangia Tabora. Wameipangia Tabora, Tabora ambayo yenyewe imetoka na basi. Tabora imefika one day before match, lakini performance vijana wameonyesha. Kwa hiyo sisi kufungwa tunasema ni jambo la kwanza, lakini matokeo ambayo tumeyapata ni jambo lingine. Lakini jambo kubwa najivunia kuona kwamba nina vijana ambao wana performance nzuri, wanacheza vizuri. Leo Yanga burudani ya pira asali, pira nyuki, pira mizinga, pira utamu wameiona. Hakuna rangi ambayo hawajaacha kuiona. Na ndio maana hata Aziz Ki amefunga goli ilibidi atoe machozi, apige magoti kwanza aseme ni kweli nimefunga mbele ya Andy Bikoko, beki Andy Bikoko. Yani amefikiria mara mbili mpaka ameenda kufunga. Kwa hiyo tuwapongeze, wameshinda, wamefanya nini, wamefanya nini, lakini katika msimu huu Yanga hawawezi kuisahau Tabora United. Na hawajawahi kuwa na mechi nyepesi dhidi ya Tabora. Wana kumbukumbu pale Dodoma Jamhuri, wana kumbukumbu pale Chamazi, and today pia wana kumbukumbu. Nafikiri leo wangetoka wanazimia.
Kwa aina hii ya mchezo, Christina, inatoa ishara gani katika kujipanga upya msimu ujao?
Kwa namna hii, cha kwanza nawaambia wana Tabora, Tabora hatushuki. Matokeo ya leo sisi pamoja na kwamba tumepoteza, lakini kuna wale wapinzani ambao tulikuwa tunabato nao wamekwenda kupoteza. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunatoka hapa tunakwenda Ruangwa, tunajua kabisa kwamba Tabora United tutacheza playoff. Ndio kitu ambacho tunakijua. Na kwenye playoff pia tutakwenda kupambana kwa zaidi. Wewe kwani unataka kuona mchezaji wa Tabora hayupo? Unataka kumkosa Andy Bikoko msimu ujao? John Babu unataka kumkosa? Saidi Mbati, Zahir Rajabu. Kwa hiyo Tabora tuna squad nzuri na tuna wachezaji ambao ni very quality. Yaani ni wachezaji smart, wachezaji bora sana. Sisi kuwapa nafasi ya 15 ni kama ajali tu. I mean nafasi ya 14 mpaka tunakwenda kucheza playoff. Hii ni kama ajali, kama ajali nyingine. Lakini mimi nawahakikishia Tabora tunabaki ligi kuu. Tunakwenda kucheza playoff. Ligi tutabaki. Tutakapobakia. Sasa hivi Simba na Azam wanapambana nafasi ya pili, si ndio? Ndio. Tabora msimu ujao kati ya Simba, Yanga ama Azam atakuwa anapiga batu na Tabora United kugombea nafasi tatu za pale juu moja wapo.
Sawa sawa. Shukrani sana Christina.
Asante.
Kipindi cha kwanza tumeruhusu goli, tukaenda kipindi cha pili tukaingiza, tukafunguka, tukaadhibiwa, lakini tumepata nafasi na sisi za kufunga, lakini tulikuwa na wasiwasi mbele ya goli. Lakini hiyo imekwisha. Wakati unacheza na timu kama vile hii, useme tunaenda kutafuta kitu kikubwa sana. Unapunguza kwanza magoli, alafu unatizama na mpinzani wako mwenye unakuwa unapigana naye inakuwaje. Wengine hawakushinda, sisi tunaangalia tu game ya kufuata tu tuone kama tutaokoa timu.
Nini hasa ulizungumza na nyota wako mara baada ya kipindi cha kwanza
Kwamba hauwezi kusema tunaweza kufunga unakupiga kupigwa goli tano. Wengi walipigwa tano hapo. Umeshanisikia? Concentration ikipotea, kama unasema cheza na timu hii kama vile hii ina uwezo wa kila kitu. Kila kitu. Sisi tunapita pembeni eti siwe na uwezo wa kila kitu. Kwa kila kitu wanatushinda. Lakini sasa unakuja kucheza juu kwanza, umaintain ile fasi yenye uko kwenye timu. Usishuki tani, usishuki kapigwa goli 10, 7, si ngapi, inakuwa sio vizuri. Alafu tuna game ya kufuata. Tuna game ya kufuata, hiyo ndio tunaangalia sana kabisa hiyo. Kuzidi hiyo tunamaliza kucheza.
Mipango sasa kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata katika mechi ya mwisho.
Mipango tunaenda kushinda. Tunalazimika kushinda. Tunalazimika kushinda juu hautakutegemea timu wenzako amefungwa, sio tunalazimika kuenda kule kushinda hata kama ni ugenini, tupambane mwanzo mwisho mpaka tuone kama waenda tunaenda playoff. Hiyo.
Ligi ni ngumu kwa namna gani? Mchezo wa mwisho huo kocha.
Unasema?
Ligi ni ngumu kwa namna gani?
Kwanza ligi imegawanyika kama sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza bosi ameshakuwa juu. Sehemu ya pili watu wawili wanagombania nafasi moja. Alafu nafasi nyingine kuna watu wameshakaa vile wameshaokoka. Alafu kuna watu wenye hawajaokoka na watu wenye wanacheza playoff. Maana ni kama nani ligi imegawanyika kama nani nne kama tano. Ndio ugumu wake nafasi huko.
Ulizungumza na nyota wako kuhusiana na Stephane Aziz Ki kwamba kumkaba sana asifunge goli nyingi leo hii.
Hapana, ule ni mchezaji mkubwa. Mchezaji wangu amecheza vizuri, amepambana. Mimi na hapa kwanza hongera sana, juu amepambana. Ule kama bahati yake imefika ni mwaka wake, kama ni mwaka wake sioni kwa nini akifunga, sioni kama ni issue sana. Mshasikia? Kama mtu ni mwaka wake kila kitu anafanya hata kidogo kinakuwa kikubwa. Acha tukubali hicho.
Sawa sawa kocha, msimu huu ni kweli mmekutana na Young Africans iliyokuwa bora zaidi au ni makosa ya kimbinu?
Yanga Afrika niko bora zaidi, sio kwa sisi tu. Kwa timu zote.
Sawa sawa.
Asante.
We give our best, we did what we could do, but at the end of the day, we didn't get the result we wanted. So we give all glory to God. We are going to go back home and see where we didn't get it right against Namungo and see what we can do.
After the lose to get to today, what do you tell the Tabora United fans?
Yeah, I'm telling Tabora United to be patient for us. We are going to keep the team in the Premier Division for next season.
The target of the Young Africans was the Aziz Ki to score today, and the Aziz Ki scored. Can you say anything?
Yeah, for me, I think I feel bad because I talked to my defense because I knew from the way they were playing, I knew they wanted him to score. And I asked them to give him a contact marking, but at the end of the day, he scored. So it's football, anything can happen.
Did you promise yourself that Aziz Ki not to score today?
No, I didn't promise myself that it's football, anything can happen. So it was just a game. At the end of the day, he scored, and I give glory to God.
Your last comment on Aziz Ki, how you see him, how he play. Just talk anything about Aziz.
Who is that? Aziz Ki? Yeah. I think for me, he's one of the best players I've seen in my career. He's a very good player, a very hardworking guy, and very determined to succeed. I think he will go far in his football career.
Noble, thank you and all the best.
Thank you so much. I really appreciate it.